Nakuwaje mwanangu mwenyewe?
Kama kawa kama mbele kama jana inakaa full kabisa.
Utawala? Jina?
Majina mimi naitwa Suleiman Abdi Mshahara.
Jina maarufu labda?
Big Popa, Big Punish, Daddy, Malume 26 Life.
Au sio?
Ndo maisha yetu hayo.
Bwana, mimi na mada moja nataka nikuhoji mwanangu hapa, au sio?
Hebu niambie Nyembo TV.
Yaani akisera fulani hivi.
Niambie NYEMBOtv na kusikiliza.
Hivi ushawahi kutendwa mwanangu katika mahusiano?
Kwenye mahusiano ndio mimi nishawahi kutendwa.
Ushawahi kutendwa? Kiaje au kivipi?
Nilitendwa na mwenzangu.
Ilikuwaje? Yaani mtupe kihistoria kiufupi tu.
Mwenzangu alinichanganya. Yaani kiufupi bwana, NYEMBOtv sisi hapa ni wagwani.
Ndio.
Mimi hapa nilifumaniwa.
Ilikuwaje mwanangu? Mnipe utamu kwanza.
Utamu tusimalize sasa hapa, si unajua tuko kwenye media kubwa kabla ya kwako hiyo.
Amna, yani kwa ufupi, yani mwanangu anaangalia hapa apate naye kidogo, yani kama vile somo kama bwana mchumba kitaka kufumania labda umkwepe vipi, ufanye vipi yani.
Mbinu ziko nyingi, kama mtoto wa kiume huwezi ukafeli kumtuliza mwenza wako.
Sasa wewe ilikuwaje yani story, yani ilianzaje mpaka akakufumania?
Kwanza nilikuwa street Kigogo Mburahati, location area Uswahilini.
Ndio. Ndio, da hiyo. Sawa.
Mimi nilikuwa na mwenzangu bwana, sema si unajua si watoto wa kiume macho yetu mambo ya kutamani kaka.
Ndio.
Kwa lazima tutamani.
Sawa sawa.
Kuna mchumba mmoja bwana, mimi nikavutiwa naye, nikamuelekeza kweli akaelekea Kiba, alafu mtoto alikuwa na nyama, mtoto wa kwenda.
Ndio. Kibla. Sawa sawa. Ndio.
Yaani hata kama ndo wewe unamuona hivi, lazima usalandie.
Lazima uvurugwe. Sawa sawa.
Kwa ndo hivyo sasa mimi kweli mtoto kaelekea Kibla, siku nataka kushinda sasa, ni sio kwamba siku nataka kushinda, yani siku nashinda.
Ah.
Ndo mwenzangu sasa ambaye wa ile kwa kitambo, yani kimtindo fulani, ndo akawa amekuja magetoni bila taarifa, yani ile pupa.
Katokea. Ndio.
Akawa kwa ndo kama hivyo mchumba akawa ameingia moja kwa moja magetoni pupa. Na unajua mazingira ya Uswahilini bwana kaka.
Ndio.
Yani chochote kinachotokea raia ni kibao. Tunajua kuna watu mjini wanaishi kwa kutegemea, yani ile yeye anaamka asubuhi anategemea kwako ndo apate hela.
Sasa. Yeah.
Kwa ndo hivyo mchumba amekuja akanifumania mimi kama mtu mzima nini, nikamtoa alokuwemo, afu akabaki yeye sasa kama mtoto wa kiume mgwani.
Ndio.
Mimi nimemtuliza mama mtu katulia, ila dakika mwisho alikuja kunikataa, akanikataa kabisa mazima hadi leo huwa ni ex, sema ex mwema.
Katulia. Kataa. Kwa mazima hadi leo yani. Lakini mchumba yeye bado na wewe bado unamkubali yani.
Mchumba mimi bado namkubali.
Ila yeye ndio kashakunja.
Yeye kashanikunjia, hajakunjua na
Hata kama siku ukisema mpigie simu makolo nini wakakunjua roho bado.
sema sasa hivi nisha give up.
Ushakata tamaa
Sifikiri tena mambo sasa hizi. Sasa hizi tuna wana tu wanatubless.
au sio? Kwa sasa hivi una mahusiano mapya mengine.
Mimi sina.
Sasa kwa nini?